Mtoro TV.
Sasa ni zipi ambazo ni tabia mbaya na ni zipi ni kundi gani? Makundi ya tabia njema ni mangapi? Ngoja kwanza, kabla sijakupa mafungu ya tabia, tabia zaweza zikatafsirika kutoka kwenye nini? Nikuambie kwamba watu wa namna hii hawana tabia nzuri. Laisa almu'minu bitaani wala laani wala alfahish wala albadhi. Hakuwa muumini ni mwingi wa kutia kasoro kasoro watu, mwingi wa kutoboa toboa heshima za watu. Kuna mtu ambaye hakuna anayejulikana umaarufu wake mkubwa ni kuzitia matobo heshima za watu. Mtume kamfuta, si katika waumini. Kama sio katika waumini, hii sio katika tabia nzuri, kwamba yule wamuonaje yule, hamna lolote yule, yule wamuonaje yule, anakadha anakadha anakadha. Wewe ndio unajua habari za watu wote, kama raqibun na atidun. Ma yalfadhu min qawlin illa ladayhi raqibun wa atidun, kama yule malaika anaandika mema na maovu ya mtu, ndio wazijua zote tabia za watu. Laisa almu'minu bitaani, umeona hiyo ataani kwa mubalagha. Muumini sio mwingi yule wa kutia ila, kuatia ila watu, wala laani, lakini wala sio mwingi wa kulani, wala alfahish, mchafu, wala albadhii badhii, wala mtu asiyekuwa na haya. Tazama tulipofika mbali katika tabia mbaya, at-taani. Laisa almu'minu bitaani, muumini sio mwingi wa kutoboa toboa heshima za watu. Tulipofika mbali mpaka wale watu ambao hatujawahi kuishi nao pamoja, ambao hatuwajui haswa kwa karibu, wamepita karne nyingi katika ulamaa, bado kuna mtu anakuambia huyu Imam Shafi hafai, ana kadha ana kadha ana kadha ana kadha, hajaishi naye maskini, hamjui. Mwingi wa kutia ila watu, huyo sio muumini na sio katika tabia za Waislamu. Basi mafungu ya tabia, aqsam au manabiu akhlaq, chemchemu za tabia zatokea kwenye maumbile. Kuna tabia nzuri yatafsirika kutokana na umbile la mtu, na tabia mbaya yatafsirika kutokana na nini? Umbile la mtu. Ndio maana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi akatuambia tuwe na uso wa bashasha, la tahkiranna min alma'rufi shay'a, usidharau katika wema chochote, walau an talqa akhaka biwajhin taliq, ijapo kukutana na ndugu yako na uso uliokunjuka. Sasa hii tabia ya uso uliokunjuka ni tabia ya kimaumbile, ni sehemu ya kwanza, ni manba, ni chemchemi ya tabia, ni umbile la mtu. Usikunje kunje uso, sio tabia ya Muislamu. Atabassum fi wajhi akhika sadaqa, kutabasam kwenye uso wa ndugu yako ni sadaka, wampa sadaka. Kwa Muislamu anatakiwa, ndio maana kule Hussein bin Ali bin Abi Talib akasema, wakumbashan kariman dhambisaat wa fi man yartajika jamila ra'ayin, uwe siku zote bashan, mkunjufu wa uso, kariman, mwingi wa kukirimu, Dhambi saat, mwenye tabasamu. Unaweza ukakunjwa uso lakini usitabasamu, au yote mawili yawepo. Ukiwa mkarimu, basi ukarimu haukamiliki bila kuwa wewe ni bashan kariman dhambi saat. Wa fi man yartajika jamila ra'yi, na kwa yule anayekutaraji. Anakutaraji nini? Anakutaraji wewe ndio msaada wake, anakutaraji wewe ndio suluhisho la matatizo yake, anakutaraji wewe ndio nafuu yake. Uwe jamila rai, mzuri wa rai. Ni tabia nzuri ametuandikia Hussein bin Ali bin Abi Talib, akasema baidan an samai sharri samha, uwe mbali na kusikiliza maneno maovu, maneno machafu. Kusikiliza maneno machafu ni tabia ambayo sio nzuri, lakini uwe mwingi wa kusamehe, mwingi wa ukarimu. Naqiya alkaffi ana aibin wa thayi, lakini uwe msafi wa mkono, msafi wa mkono kwa mambo yote yenye kutia aibu, mambo machafu. Mkono wako usishike ila kilichokuwa halali, usipokee ila kilichokuwa halali. Yote haya ni maswadir yanayotokana na maumbile. Ndio maana Mtume Muhammad katika tabia nzuri akatufundisha yadul ulya khairum min yadi sufla, mkono wa kutoa ni bora zaidi kuliko mkono wa kupokea. Wana mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa, yani usiwe mwepesi kupokea pokea sana sana, wepesi, fanya wepesi wa kutoa sana. Ni kituo pia cha tabia kwenye mikono. Kwa hiyo umbile la mtu ni tafsiri ya tabia. Wala tamshi fil ardi marahan innaka lan takhriqa al arda walan tablugha aljibala tula, kwamba usitembee katika ardhi kwa maringo. Kule kutembea kwa maringo ni dalili kwamba ndani ya moyo kuna uchafu, kwa sababu kile unachokiona nje jua chatoka ndani. Moyo mchafu, ukimwona mtu atembea kwa majivuno, kwa maringo, ajiona yeye ndiye mwamba, yeye ndio kadha, yeye ndio hivi, jua ndani kumechafuka, ana uchafu ndani ya moyo, ndio maana yuko vile. Kwa hizi ni tabia na nyingi kama hizo, mifano yake zatokana na maumbile. Lakini kuna tabia za kauli, uwe saduka alqauli, mkweli wa kauli. Daima huwa mtu muongo, mtu muongo sana anampenda mtu mkweli. Umefahamu? Ndio ajabu, mtu ni muongo lakini anampenda mtu mkweli, na mtu muongo amchukia mtu muongo. Bwana muongo yule, lakini wanasema muongo naye pia hana nafuu. Baba tabia mbaya yule, lakini wewe mwambie mwenzake tabia mbaya naye pia. Ina maana hakuna asiyependa tabia nzuri, hakuna asiyependa tabia nzuri. Kwa hiyo kuna tabia zinazotokana na kauli na ulimi. Kwa tuambiwe kwamba uwe usiwe mwingi wa kulanilani watu, mwingi wa kutoboa heshima za watu, usiwe mrongo. Tabia za maneno hayo za kauli. Lakini kuna tabia za vitendo, usiwe mwingi wa kupiga, mwingi wa kufanyaje, mwingi wa dharau. Kuna sasa tabia tokana na hayo maumbile Mwenyezi Mungu mengi amelaani, akasema wailul likulli humazatil lumaza. Unajua pale ni tabia inayotokana na maumbile, ole wake kila mwenye kuramba kisogo, mwenye kwamba. Kwa maana hapa humaza ni nani au humaza ni wakina nani na lumaza? Humaza mwingi wa kuramba kisogo, kwa maana anatumia mdomo kumdharau mtu au kumbeza mtu au kumsema mtu vibaya bila kusema neno. Ule mdomo atakavyofanya tu tayari unajua hapa nishadharauliwa. Namna ule mdomo, mtu mwenye dharau ana ujuzi wa kukudharau Kuna sampuli saba za kumdharau mtu kwa kutumia mdomo, na ajabu, hata kama uzijui, ukidharauliwa utajua huyu jamaa kashandharau. Huyu hapa kashanidharau. Lakini kuna dharau inayotokana na macho, kama vile anavyokutazama tu ajua huyu tayari kashanidharau, huyu bwana anadharau sana. Wewe mwenyewe utasema yule jamaa hafai. Kwani nikuambia nini? Anadharau mno. Kafanyaje? Ni macho tu. Kuna macho fulani kakutazama, jua huyu kashandharau. Kuna dharau inayotokana na mkono, ukitajwa mtu afanye hivi kwamba maana yake fanya hivi, takataka huyu ana lolote eh? Ina maana hizi ni manabia za tabia. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa yake kubwa alikuwa na wajhun taliq, uso mkunjufu. Ni tabia ya Muislamu. Hakuwa mtu wa kibri, mtu wa majivuno kwa maneno wala kwa umbile. Mwendo wake kila mtu aliyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu ilikuwa akipenda akimtazama Mtume anavyotembea, Mtume anavyokwenda, Mtume anavyokuja, Mtume anavyokaa, Mtume anavyopokea, Mtume anavyotoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikamilika kwa yote. Haya yote yanadhihirisha upande wa tabia. Kwa hiyo manabiul akhlaq, machimbo ya tabia, chemchemu za tabia, mojawapo ni hizo. Kwa hiyo tukausiwa katika Uislamu kwamba kitu kitakachotuingiza sana peponi ni tabia zilizokuwa nzuri.
Hii ni Mtoro TV.